Kwa kuwa sasa tunaelekea kwenye tarehe 27 kwenye kupiga kura, tunaenda mwishoni. Rai yangu, busara zile zile, hekima zile zile zilizotumika kusuluhisha migogoro midogo midogo ndizo ziendelee kutumika wakati wa kampeni, lakini kubwa zaidi wakati wa siku ya kupiga kura. Na nyinyi tumetambulishwa hapa, nyinyi mpo kwenye makundi, tuna kata hizo 12, lakini tumesema kuna wasimamizi wasaidizi, kuna makarani, na waliotoka mwanzo kabla ya nyinyi walikuwa mawakala, na wenyewe tumeshaelewana kwamba tunataka baada ya tarehe 27 Makambako iendelee kufanya shughuli zake za kawaida kana kwamba kulikuwa hakuna uchaguzi, yaani amani itawale, kwa sababu wanaosimamia uchaguzi, tunaosema sijui viongozi wa vyama vya siasa, tunaosema wagombea, tunaosema watendaji wa serikali, wote tunaishi Makambako moja. Siku zote tuko hapa, tunakula, tunaamka, tunasalimiana kwenye misiba, kwenye majukwaa gani, kwenye sherehe, ni sisi wenyewe. Itakuwa jambo la ajabu sana uchaguzi utukosanishe, kwamba baada ya uchaguzi tusalambatike. Hapana, kwa Makambako. Lakini kumbuka, Makambako ikiwa shwari, wilaya ya Njombe ikiwa shwari, mkoa wa Njombe ukiwa shwari, mwisho wa siku mikoa yote 26 ya Tanzania bara iko shwari, taifa letu linakwenda likiwa shwari. Ndio tunachokitaka. Kwa hiyo kubwa, nyinyi kundi kubwa sana, mkitoka humu ndani muwe mabalozi wa kuhubiri amani. Tusimamie uchaguzi wetu kwa mujibu wa taratibu tunazoelekezwa hapa na wasimamizi wetu ngazi ya halmashauri. Wewe ni msimamizi wa uchaguzi, lakini mwisho wa siku wewe ni raia wa kawaida kwenye jamii unayofanya nini? Unayokwenda kuisimamia, unayokwenda kuongoza. Haitakuwa busara sana ndugu mkagombana. Sisi Makambako wote ni ndugu. Wilaya yote ya Njombe ni ndugu. Mkoa wote wa nani wa Njombe sisi ni ndugu. Mwisho wa siku taifa zima la Tanzania sisi ni ndugu. Nilikuwa naongea pia na mawakala asubuhi. Tukumbuke kwenye masuala ya uchaguzi matokeo ni mangapi? Matatu kwa wagombea. Ile tarehe 27 kuna matokeo matatu, lazima mgombea na wakala aelewe. Ilikuwa tunaongea asubuhi. Kuna kushinda, kwa maana wananchi wamekupa kura nyingi za wewe uongoze. Kuna kushindwa, wananchi wamekupa kura chache, kwamba wewe muda wako bado, subiri muda. Lakini kuna mahala pengine itatokea draw, hakuna aliyefanya nini. Eneo hilo ni eneo la kura za ndio na hapana, zinaweza zikawa za hapana na ndio zimefanya nini, zimefungana. Sasa kanuni zinaeleza baada ya hilo tukio kutokea nini, zina mwongozo unatokaje? Zipo kanuni. Ndio kwa nimesema kuna matokeo matatu. Sasa mtu anapokwenda kugombea, wewe unapokwenda kusimamia, elewa hivyo. Kubali umeshindwa, kubali umeshinda, kubali mmechoshana nguvu. Taratibu zingine zisomwe kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Baada ya tarehe 27 tuendelee na shughuli zetu za kawaida. Hatutaki kusikia mtu sijui yuko ndani, sijui mtu kalifanya nini, sijui watu wamepigana. Hapana, kwa Makambako. Naelewa ndugu zangu? Basi baada ya hapo, unapokwenda kufanya kazi hii, ni kazi kubwa, inahitaji kiapo. Kula kiapo cha utii.
Kuelekea uchaguzi wa tarehe 27 kwenye uchaguzi wa wenyeviti wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, ni siku ambayo leo tumekula kiapo ambacho tunaenda kukifanyia kazi siku ya tarehe 27. Katika utekelezaji wa jukumu hili ni wazi kwamba tutafanya kazi kama ambavyo katiba inaeleza, lakini vile kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa katika mwongozo kulingana na kiapo ambacho tumeenda kukipita katika muda uliopita. Baada ya semina elekezi, matarajio ni kwamba tunaenda kufanya kazi kwa uadilifu na kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaohusu serikali za mitaa, vitongoji na vijiji.
Haki itapatikana pale kwa kutekeleza sheria ambazo zimeainishwa katika uchaguzi huu. Huwezi kumpendelea mtu, kwa ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani katika miongozo ya sheria ya nchi hii. Wito wangu ni kuhamasisha wananchi kwa ujumla wajitokeze katika uchaguzi huu kwa sababu ni haki yao, ni haki ya msingi ili waweze kupata viongozi bora Ambao wataweza kuwaongoza katika miaka hii yainishwa.